Mikono yangu
Nikilitukuza jina lako,
nainua juu, ninakusifu na kushukuru,
ninakusifu Bwana, ninakusifu Mfalme, nakushukuru Bwana.
na kuinulia mikono yangu juu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuadhimisha, tunakuinulia mikono yetu juu. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya wakati kama huu tena ambao kwa neema yako kubwa Bwana umetukusanya tena katika nyumba yako, umetuleta katika hekalu lako takatifu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna mfanya sheria kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni baba yetu na mwokozi wetu. Ninakushukuru Mungu wetu. Nasema ni asante kwa ajili ya mchana huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji anayetufuatilia kwa njia ya TV online YouTube. Asante kwa yule anayesikiliza kwa njia ya redio. Ninakushukuru kwa ajili yake kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Ninamleta kwenye madhabahu yako, ninamkusanya mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba juu ya kila nafsi, ninaomba toba juu ya kila moyo na kila ufahamu na kila akili, vipate kufunguka, vipate kupokea neno lako, vipate kuelewana na neno lako, kila mmoja apate kukujua wewe, maana umesema, na hili ndilo agano nitakaloagana nao katika siku zile, hakuna mtu atakayemfundisha jirani yake akisema mjue Bwana, maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao. Asante kwa ajili ya kila mmoja, msaidia kujua wewe kupitia neno lako, ajue siri za neno lako. Mungu ambaye ni Mungu wa zaidi ya viwango, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo tena tupeleke kiwango kingine cha kukujua wewe, tupeleke kiwango kingine cha kuelewa neno lako, tupeleke kiwango kingine cha kukuomba na kukutolea dhabihu, tupeleke kiwango kingine cha kukutafuta. E Bwana, tudhihirishie neema yako, mdhihirishie mama yule neema yako, mdhihirishie baba yule neema yako, mdhihirishie kijana yule neema yako. Nguvu zako zikapite, uweza wako ukapite, mamlaka yako ikapite, utukufu wako ukashuke kwa jina la Yesu Kristo. Pita kwenye kazi za watu wanazofanya, kwenye biashara za watoto wako, pita kwenye vipawa na huduma zao. Mwishoni mwa mwaka huu na mwaka ujao tunapoanza, neema yako ambayo imekusudiwa iachiliwe, itupeleke kwenye viwango vyako. Wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Jidhihirishe juu ya kila mmoja, jidhihirishe juu ya kila mmoja, jidhihirishe juu ya kila mmoja. Ninayafungua malango, malango ya eneo hili, malango ya St. Albani hapa Anglikani, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo malango ninayaweka wazi, ninayakamata malango, ninafungua mbingu na nchi, ninafungua anga la mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, tudhihirishie upendo wako, utukufu wote ni wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata. Isingekuwa ni wewe, nisingelipata. Isingekuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa kushukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa kushukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Isingelikuwa ni wewe nisingeli. Baba yangu, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa kushukuru. Isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe nisingeli. Isingekuwa, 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 isingelikuwa ni wewe nisingelipata. Isingekuwa, isingelikuwa ni wewe nisingelipata wokovu. Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Tukae. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe. Praise team, Mungu awabariki sana kwa ajili ya utumishi wenu mbele za Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametupa mchana wa leo kwa ajili ya neno lake na mafundisho haya ambayo yanakujia moja kwa moja kutoka hapa kanisa la Anglikani St. Albani Posta. Na kama hujawahi kuhudhuria, ni mara yako ya kwanza, tukukaribisha sana kwa njia ya online. Kwa wewe uliyefika mahali hapa, ibada zetu tunazifanya kuanzia saa 7 mpaka saa 8 mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wiki hii tuna ujumbe wa neno la Mungu ambao una kichwa kinachosema Mungu wa zaidi ya viwango. Mungu wa zaidi ya viwango. Mungu wa zaidi ya viwango. Mungu zaidi ya viwango. Mungu zaidi ya viwango. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya mfululizo wa mafundisho haya. Na siku ya jana niliweka msingi kwa habari ya Mungu ambaye ni Mungu wa zaidi ya viwango, na ninaamini kuna kitu ambacho Mungu alikusemesha siku ya jana. Kitabu cha Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Na shabaha kubwa ya kujifunza somo hili la Mungu wa zaidi ya viwango ni kwa ajili ya kukusaidia kuvipata viwango vya Mungu, lakini pia kukutengenezea mazingira mazuri unapojiandaa kwa ajili ya mwaka ujao, ujue namna ya kuomba, namna ya kuweka mipango yako, namna ya kuandika mikakati yako ya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kujiandaa kwa ajili ya mwaka ujao na kuomba Mungu ampe kutimiza mipango na malengo alionayo. Lakini tunapohitimisha mwaka huu ni vizuri sana tukajifunza juu ya viwango vya Mungu ili uweze kuwa na imani, kuwa na mtazamo chanya juu ya viwango vya Mungu, na pia uweze kujua vikwazo mbalimbali ambavyo huwa vinawazuia watu wasiweze kufikia viwango vya Mungu, ili unapoanza mwaka ujao ujue nini cha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikawa nimefundisha jambo la kwanza juu ya kumwekea Mungu mipaka, na nilifundisha kutoka Zekaria sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5 juu ya kijana ambaye alikuwa na kamba ya kupimia akitaka kwenda kupima kwa habari ya ukuta wa Yerusalemu. Na maandiko yanasema malaika akatumwa kumzuia yule kijana kwa sababu Mungu alikuwa hataki ajenge ukuta wa matofali wala wa mawe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikusudia pawe na maongezeko ya kiwango cha juu baada ya pale. Kwa kuna wakati ambao Mungu ana viwango vyake kwenye maisha yako. Kuna kiwango ambacho Mungu akikitazama juu ya maisha yako anataka ukifikie, lakini hataki uweke ukuta, hataki ujenge ukuta utakaoweza kuzuia viwango vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo nataka tuingie ndani tunapoendelea kujifunza somo hili, tuanze kuangalia vikwazo vinavyowazuia watu kufikia viwango vya Mungu. Vikwazo vinavyozuia viwango vya Mungu. Vikwazo vinavyozuia viwango vya Mungu. Katika jambo lolote, unataka kiwango cha Mungu kwenye biashara yako, Unataka kiwango cha Mungu kwenye kazi yako. Unataka kiwango cha Mungu kwenye uchumi ulionao kwa mwaka 2023. Unataka kiwango cha Mungu mwishoni mwa mwaka huu. Fahamu neno hili ya kwamba kiwango cha Mungu kinakuwepo, lakini hatari ni kwamba kunakuwa na vikwazo vinavyozuia viwango vya Mungu kwenye maisha ya watu. Na watu wengi sana viwango vyao vya kimaisha vimezuiwa na hivi vikwazo. Furaha ulionayo kwenye ndoa ni furaha kidogo sana, lakini kuna kiwango cha furaha ambacho Mungu amekusudia. Kuna kiwango cha amani na utulivu wa kimaisha ambacho Mungu amekukusudia. Kuna kiwango cha mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yako, lakini kile kiwango kuna vikwazo vinaweza kukuzuia usikipate kiwango cha Mungu. Na siku ya leo tunataka tuanze kuangalia vikwazo hivyo na kuvishughulikia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye maisha yetu ya kila siku, shetani anajua hawezi kuondoa kiwango cha Mungu alichokikusudia kwa ajili yako. Shetani anajua hawezi kukiondoa, kukibadilisha kiwango cha maisha Mungu alichokukusudia. Lakini shetani anachofanya, anakuwekea vikwazo ili vile vikwazo vikucheleweshe kufika kwenye kiwango cha Mungu alichokikusudia, au usifikie kabisa kiwango ambacho Mungu amekusudia. Na itabidi tuviangalie kimoja baada ya kingine, ili unapoenda kuweka mikakati yako ya mwaka 2023 uwe mwangalifu sana juu ya vikwazo utakavyofundishwa ambavyo vinaweza vikazuia sio maisha yako tu, lakini hata eneo lako la kazi, biashara unayofanya, kampuni ulionayo ikashindwa kufikia viwango vya Mungu. Kuna watu ambao wanajitahidi kukuza kampuni zao, kukuza huduma zao, lakini haziwezi kufika kwenye kiwango cha Mungu, viwango vya Mungu ambaye ni Mungu wa zaidi ya viwango, kama haujashughulikia vikwazo hivi. Na leo tunataka tuangalie kikwazo cha kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari? Ngapi wako tayari? Nyanyua mkono wako juu, punga, sema amen. Andika kikwazo cha kwanza kinachozuia viwango vya Mungu ni kufikiri. Kufikiri na kupanga kibinafsi. Kikwazo cha kwanza kinachozuia viwango vya Mungu ni kufikiri na kupanga kibinafsi. Ni kufikiri na kupanga kibinafsi. Hili ni jambo la kwanza. Kikwazo cha kwanza kitakachosimama kukuzuia usifikie viwango vya Mungu. Mungu ambaye ni zaidi ya viwango anataka akufikishe kwenye viwango vyake. Kikwazo cha kwanza ni kufikiri na kupanga kibinafsi. Kufikiri na kupanga kibinafsi. Kama kuna kitu ambacho Mungu akikitazama kwenye mipango ya maisha yako, kwenye fikra zako, ni juu ya nani ananufaika na hicho unachokipanga. Ni nani ananufaika na hicho unachokijenga? Ni nani ananufaika na hicho unachokianzisha? Na kama utafikiri na kupanga kibinafsi, kitendo cha kufikiri, kitendo cha kupanga jambo kibinafsi linaweka ukuta wa kufikia viwango vya Mungu. Tuende pamoja katika maandiko na utaelewa. Na utaelewa jambo hili. Kwa hiyo kujifikiria mwenyewe ni ugonjwa ulioko kwa watu wengi. Kujifikiria mwenyewe kwenye mipango yako ya mwaka huu au mwaka ujao, kujifikiria mwenyewe ni ugonjwa. Kwenye kila mpango unajiona wewe peke yako, huwezi kufika viwango vya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni moja ya ukuta ambao utakukwamisha kufika kwenye viwango vya Mungu. Kama unajenga nyumba, lazima kwanza ufikiri, sio tu kwa ajili yako, na kwa ajili ya Mungu juu ya hiyo nyumba. Kama unataka viwango vya Mungu. Halo. Kama unaanzisha biashara, usianzishe biashara alafu unasema ninaanzisha biashara kwa ajili yangu. Basi utatembea kwenye viwango vyako. Lakini unataka viwango vya Mungu, lazima ufikiri kibiashara kwa ajili yako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kama unataka viwango vya Mungu. Wangapi tuko pamoja hapa? Na ninajua ya kwamba kweli kabisa tunatamani kuwa na viwango zaidi ya viwango, lakini ugonjwa, kufikiri na kupanga kibinafsi. Kwa tuangalie maandiko machache alafu utaelewa. Tuangalie maandiko machache alafu utaelewa. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8. Isaya 55 mstari wa 8. Isaya 55 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi. Isaya 55 mstari wa 8. Isaya 55 mstari wa 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo Biblia inasema kuna njia za Mungu na kuna mawazo ya Mungu. Njia za Mungu na mawazo ya Mungu yanakupeleka kwenye viwango vya Mungu. Tunaenda pamoja. Njia zako na mawazo yako yanakupeleka kwenye viwango vyako. Chagua. Chagua, unatembea kwenye njia ya Mungu na mawazo ya Mungu, au unatembea kwenye njia zako na mawazo yako. Kama mawazo ya Mungu na njia za Mungu ziko juu sana kuliko mawazo yako, basi unapotaka viwango vya juu sana kuliko viwango ulivyo navyo, maana yake lazima utafute kwanza hicho unachokifanya, mawazo ya Mungu ni nini na njia za Mungu ni zipi. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima utafute, kwa sababu usipotafuta huwezi kufika. Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango, njia zake ni zaidi ya njia zetu. Sisi wanadamu tuna njia zetu, lakini Mungu ana njia iliyoko juu ya njia zetu. Mungu wa zaidi ya viwango. Lakini ili tufikie viwango vyake, lazima tukubali katika kupanga kwetu, katika kuamua kwetu, tukubali ya kwamba hatutafanya kibinafsi. Halo. Siku moja nilikuwa nafundisha somo moja lenye kichwa kinachosema ngozi ya pombo. Nikawafundisha watu, alafu nikauliza swali. Nikauliza swali, wangapi ambao wanaweza kutoa muda wao, wakatenga muda, wakatafuta fedha kwa bidii kwa ajili ya kutoa sadaka? Halo. Wangapi ambao anaweza kusema ninatafuta tenda kwa sababu kuna kazi ya Mungu kanisani itakwama, kwa ngoja nitafute tenda ya biashara ili nipate pesa nitoe kwa ajili ya Mungu? Wangapi ambaye anasema mimi hii kazi, hii tenda ninapambana nipate hela nitoe sadaka? Hakuna. Wengi mnatafuta fedha kwa ajili yenu, mkishapata kwa ajili yenu ndio mnasema hapa sasa na Mungu naye ajipatie. Na ndio maana watu wengi spidi ya kufanikiwa ni ndogo sana, na ni watu wa Mungu, kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kujifikiri na kupanga kibinafsi. Siku zote fahamu neno hili, ukitaka viwango vya Mungu lazima upambane na ubinafsi kwenye kila unachokipanga na kila unachofikiri. Nyanyua mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya ubinafsi, fikra za ubinafsi, fikra za kujitanguliza kabla ya wengine, ninazivunja ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigia Yesu makofi kwa jambo hilo. Lazima uvunje ubinafsi, kwa sababu unatafuta viwango vya Mungu. Unatafuta viwango vya Mungu. Wale watu walioambiwa watoe sadaka ya ngozi ya pomboo, walipokuwa wanaenda kutafuta, wanavua huyo pomboo. Si mnajua pomboo ni aina ya samaki. Wanaenda kuvua huyo samaki, hawakuwa wanavua kwa ajili yao kula, walikuwa wanavua kwa ajili ya kutoa sadaka walioagizwa. Wangapi ambao wanaweza kusema ya kwamba mwaka ujao nitafanya kazi yangu ya ofisi, lakini nitaanzisha biashara na faida yake nitakuwa natoa sadaka? Hamna. Unajifikiria wewe tu kwenye mipango yako, kwenye unavyovianzisha, unawazaga wewe tu. Na Mungu hawezi kukupa viwango vya ngazi ya juu kwa kiwango cha juu sana kama wewe ni binafsi. Lazima ukubali kanuni ya ili upokee, lazima ili utoe. Lazima utoe. Hiyo ni kanuni ya kibiblia. Ili upokee, kadiri unavyotoa unapokea. Na hivyo kadiri unavyofikiri kwa ajili ya Mungu, Mungu na yeye anafikiri kwa ajili yako. Watu wengi mnafikiri na mnapanga kwa ajili yenu, lakini wakati gani ambao utakaa chini kwa habari ya uchumi, kwa habari ya muda wako, kwa habari ya maombi yako, utatoa kufikiri na kupanga kwa ajili ya Mungu? Ukitoa na ukifikiri na kupanga kwa ajili ya Mungu, Mungu na yeye anafikiri na kupanga kwa ajili yako, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Sasa unapotaka viwango vya Mungu ambaye ni Mungu wa zaidi ya viwango, mtego wa kwanza wa kuvuka ni kufikiri kibinafsi. Ngoja nikupe mifano ya kwenye Biblia. Angalia kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 4. Wafilipi sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5. Wafilipi sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5. Wafilipi sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5. Maandiko yanasema hivi. Wafilipi sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5. Maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Maandiko hayajasema kila mtu asiangalie mambo yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo yake, mambo ya wengine. Okay. Kwenye lugha za Kiswahili maneno yakijirudia kwenye sentensi moja kuna sababu. Maana yake kuna msisitizo unaoonyeshwa juu ya mwandishi anayeandika, kuna kitu anataka uone. Lile neno kila mtu, angalia maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, koma. Alafu mstari unaofuata unasema kila mtu tena. Kwa nini aseme kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali ya wengine? Kwa nini aanze kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, aanze tena kila mtu aangalie mambo ya wengine? Ili ujue ya kwamba kanuni hii ni ya kila mtu. Hebu sema kila mtu. Sema kila mtu. Ni kila mtu, awe ameokoka au hajaokoka, anamjua Mungu. Kila mtu. Ni kanuni ya kimaisha duniani. Ukiishi duniani, kila mtu aliyeko duniani asiangalie mambo yake mwenyewe bali mambo ya wengine. Sasa unapoenda kupanga, unapoenda kuomba, unapotaka viwango vya Mungu, mtego wa kwanza kuangalia mambo yako. Unakuta mtu kwenye listi ya maombi yake ya mwaka 2023 au mwaka wa huu 2022 unaisha, listi ya maombi yako ya kwanza nijenge. Wewe tu, ni wewe tu hivyo. Ya pili nioe. Wewe tu, ni wewe tu. Ya tatu nipate kazi. Ni wewe tu, yani ni wewe tu. Ya nne nipate kibali. Ni wewe, ni wewe. Lini utaangalia mambo ya wengine? Halo. Wewe tu, yani karatasi imejaa mipango ya kwako wewe. Mungu akiona hivyo ni mtego wa kwanza.
wa kujua ya kwamba hujavuka hicho kiwango. Unahitaji kwenda kiwango cha Mungu. Mungu ambaye ni Mungu wa zaidi ya viwango. Lazima ukubali kufikiri na kupanga kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili yako, na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Kama ni kwenye ndoa, usiombe tu, Mungu ninaomba utupe furaha mimi na mume wangu. Okay, haya mmepata furaha, Mungu anafaidika nini? Mungu yeye anatamba wapi hapo sasa? Unataka kuoa, unaoa kwa ajili ya nini? Unataka kuolewa, unaolewa kwa ajili ya nini? Unafikiri Mungu yani kinamuwashawasha wewe usipoolewa au usipooa? Wala haimsumbui, haimshtui Mungu. Lakini kitakachomwogopesha Mungu ni akiona kwenye kuolewa kwako au kuoa kwako kuna mpango kwa ajili ya ufalme wake. Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili ya hilo jambo. Lakini kila kitu ni ubinafsi. Unataka kuoa ili upige picha, uende vacation, wewe utachelewa. Ni wakati wa kwenda kwenye viwango vya Mungu. Lazima ufikiri na upange kwa ajili yako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na iwe kwako kwa jina la Yesu. Sasa maandiko yanaposema kila mtu asifikiri, asiangalie mambo yake mwenyewe, bali mambo ya wengine. Kuangalia mambo ya wengine ni kuangalia mambo ya Mungu. Kuwagusa wengine, kuwasaidia wengine, kufikiri kwa ajili ya wengine ni kufikiri kwa ajili ya Mungu. Unasema umejuaje? Okay. Kama unafanya kazi kanisani kwa habari ya huduma, utakapoanza kufikiri kwa ajili ya wengine, unafikiri kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu ndiye anafikiri kwa ajili ya wengine. Ushawahi kufikiria kwamba Mungu aga anajifikiria yeye? Halo? Yaani Mungu mbinguni anajifikiria yeye, aendelee kujitukuza. Wa Mungu anafikiri kwa ajili ya maisha yako. Mwimbaji mmoja akasema, unanifikiri sana, wanijua vema sana. Kwa Mungu anafikiri kwa ajili yako, na wewe utakafikiri kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watumishi wake, kwa ajili ya maisha ya wengine. Umefikiri kwa ajili ya Mungu. Kama umeelewa, mpigie Yesu makofi kwa jambo hilo. Lazima ufikiri kwa ajili ya wengine. Yaani unapoanzisha kitu, na niseme hakunaga maono yanayokunufaisha wewe peke yako. Hayapo, hayo sio maono. Wengine hamjanisikia. Hakunaga vision ya mtu binafsi. Kila vision kubwa lazima iguse watu wengine, iwe imekaa upande wa Mungu au upande wa shetani, lakini vision yoyote itahusisha watu. Unaanzisha kanisa, unaenda kugusa watu. Una vision ya kuanzisha kampuni, unaenda kusaidia watu. Kama unataka kampuni ikue, wewe ni manager, usianze kuwaza kwamba nitatengeneza shingapi kwenye hii miradi. Waza hawa wafanyakazi nitakaoajiri, maisha yao yatabadilika kwa mimi kuanzisha kampuni. Watapata ajira, wataendeleza maisha yao, watamtukuza Mungu kwa sababu nimeanzisha kampuni. Mungu akiona hiyo nia anakufanikisha. Lakini unawaza nitengeneze hela nyingi, niwe star, niwe maarufu hapa mjini, waniogope. Viwango vyako hivyo. Mungu anawaza kuna mtu fulani anaomba kazi eneo fulani na hana kazi, anakuletea wazo uanzishe biashara, umwajiri. Wewe unawaza kwa ajili yako, unawaza kibinafsi. Na niseme hivi, ili kwenda viwango vingine lazima uvuke huo mpaka wa kufikiri na kupanga kibinafsi. Mfano mzuri ni mtumishi wa Mungu Petro. Mtumishi wa Mungu Petro, andika Petro. Mtumishi wa Mungu Petro anatuonyesha mfano mzuri sana juu ya Mungu kumchukua katika viwango vyake. Kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 16. Marko sura ya kwanza mstari wa 16. Marko sura ya kwanza mstari wa 16. Tunaona mfano wa mtu ambaye Mungu anamchukua viwango vingine. Marko sura ya kwanza mstari wa 16. Marko sura ya kwanza mstari wa 16. Marko sura ya kwanza mstari wa 16. Mtumishi wa Mungu Petro anaonyesha juu ya mtu anapochukuliwa na Mungu kwenye viwango vyake, anatakiwa avuke mpaka ukuta Wa kufikiri na kupanga kibinafsi na kutenda kibinafsi. Marko sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 18, maandiko yanasema hivi: naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simeoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi ya kuvua samaki. Walikuwa wanavua samaki kwa ajili ya kupata chakula na kuuza. Maana yake walikuwa wanafanya biashara ya samaki, ya kuvua samaki kwa ajili yao. Tunaenda pamoja. Hii ilikuwa ni biashara yao na ni biashara ya kifamilia, kwa sababu tunaona hata baba yao alikuwa ni mvuvi. Kwa walikuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kujinufaisha wao. Lakini angalia maandiko yanasema hivi, Mungu alipokutana nao, Yesu alipokutana nao, anajua kabisa hawa ni wavuvi wa samaki, na anakutana nao kando ya bahari na walikuwa wanavua samaki. Mstari wa 17 maandiko yanasema Yesu akawaambia, njooni mnifuate, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Ni wavuvi. Nazungumza hapa juu ya viwango vya Mungu. Okay, huyu mtu ni mvuvi wa samaki, lakini Mungu akimtazama viwango vyake sio kuvua samaki. Atabaki kuwa mvuvi, lakini kwenye viwango vya Mungu ni kuvua watu. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo Mungu anataka kumchukua, amemkuta yuko kwenye kiwango cha kuvua samaki katika maziwa, ziwa Tanganyika. Haya, amemkuta pale. Lakini akimtazama anasema huyu nataka nimpeleke kwenye kiwango cha kwangu. Na kiwango changu huyu jamaa sitambadilishia tenda, sitambadilishia kazi. Kazi yake itabaki kuwa mvuvi. Lakini atakachobadilishiwa ni matokeo. Hebu sema matokeo. Huyu atakuwa akivua, lakini hatakuwa akivua tena samaki, atakuwa akivua watu. Na ndio maana ninapozungumza juu ya viwango vya Mungu, sizungumzi juu ya Mungu kukubadilishia kazi, sizungumzi juu ya Mungu kukubadilishia maono na ndoto. Inawezekana akakubadilishia, sio vibaya, lakini nazungumza juu ya Mungu kuchukua kile unachokifanya katika ngazi zake, kuchukua kile unachopanga, kile ambacho umekuwa ukifanya mwaka huu miaka mingi, Mungu kukichukua kukipeleka katika viwango vyake. Kina Petro wanavua samaki na Yesu anataka kuwachukua, sio kuwahamisha field, sio kuwatoa kwenye kuvua samaki. Anataka kuwatoa kwenye kuvua samaki, kuwapeleka ngazi nyingine kwenye kuvua watu. Jina la Bwana libarikiwe na iwe kwako kwa jina la Yesu. Kile unachofanya, Bwana Yesu aje kama alivyokuja katika siku za Petro na Andrea, upandishwe kiwango kingine kwa jina la Yesu. Uende kwenye kiwango cha Bwana, uende kwenye kiwango cha Mungu. Sasa hawa watu wanatakiwa waende kiwango kingine. Angalia mtego wao wa kwanza, nifuate. Maandiko yanasema wakaacha vyote wakamfuata. Maana yake Yesu alikuwa anataka kuambia hivi, kuvua samaki mnavua kwa ajili yenu, lakini kiwango cha kuvua watu sio kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unataka kwenda kiwango kingine, fikra zako lazima zibadilike. Ujue ya kwamba ninachoenda kufanya sasa ninafanya, lakini sio kwa ajili yangu, ingawa na mimi nitanufaika, nitafaidika, nitaongezeka, lakini ninafanya kwa ajili ya Mungu. Hawa watu wanapandishwa kiwango kingine. Petro anakuja kuwa mvuvi wa watu na ni mtumishi wa Mungu ambaye alianza kuhubiri baada ya Pentekoste. Maandiko yanasema speech yake moja waliokoka watu 3,000. Okay. Kabla ya miaka mitatu Petro alikuwa akivua samaki. Yesu anamkuta akivua samaki.
Yesu alipomkuta anavua samaki, inawezekana alikuwa anapata samaki 2000, 3000, okay. Lakini ni samaki. Baada ya miaka mitatu, Petro yule yule aliyeambiwa ninakuchukua kiwango kimoja kwenda kingine, anavua watu, anahubiri watu 3000 wanaokoka. Kitu cha kwanza unachotakiwa ubadilishe ndani yako ili kwenda kiwango cha Mungu cha kuvua watu ni kuvunja ubinafsi. Petro anajua kabisa ninatoka kwenye kuvua samaki na walikuwa kwa ajili yangu na biashara zangu, nimeacha. Sasa nafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Kwa chochote unachopanga mwaka huu na mwaka ujao, najua kila mmoja anajiandaa na kwa ajili ya maombi. Roho ya ubinafsi, moyo wa ubinafsi, kuangalia mambo yako mwenyewe, kutafuta hela zako mwenyewe. Na huo ni mtego. Wangapi wanatafuta hela kwa ajili ya wengine? Labda kama una mtoto unasema napambana kwa ajili ya mwanangu asome, na unajisikia furaha kweli. Kwa nini usifanye kwa ajili ya Bwana? Kwa nini usifanye kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kwa nini usiseme mimi viwango vya mwakani kwa habari ya kumtumikia Mungu, kwa habari ya kumtolea Mungu, lazima niende viwango vingine kwa ajili ya Bwana? Bwana atakupa na Bwana atafanya utakapovuka kwenye ukuta wa kufikiri na kupanga kibinafsi. Na Mungu akusaidie uvuke hicho kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akusaidie uvuke jambo hilo kwa jina la Yesu. Usipange, usivuke, usifanye vitu kibinafsi kwa habari yako mwenyewe. Fikiri kwa ajili ya ndugu zako, fikiri kwa ajili ya marafiki zako. Na nasema neno hili siku zote, hakuna mtu mbinafsi ambaye amewahi kufikia kiwango cha juu cha furaha. Hayupo. Hayupo mtu mbinafsi ambaye ameshawahi kufikia kwenye kiwango cha mwisho cha furaha iliyokusudiwa. Ukiwa mbinafsi unapukutisha kiwango chako cha furaha. Lazima ujue ya kwamba vitu unavyofanya, maisha unayoishi, mipango unayoweka, bidii unazofanya, nani ananufaika? Mungu na ufalme wake wana sehemu gani? Mungu akishajua ya kwamba unafanya kwa ajili yake, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya heshima ya jina lake, umeweka mpango mkakati juu ya kitu, lazima ujiulize, utathimini nafasi ya Mungu. Ndio leo unaenda mahali unakuta majengo makubwa wakianzisha watu ambao sio wa imani hii, unakuta wanaweka na sehemu ya ibada. Lakini watu wa imani hii wakianzisha majengo, hata kama ni miradi, hata kama ni biashara, wazi hayo mambo binafsi. Na ufalme wa Mungu kuenea inakuwa ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu unajua kabisa hawa watu wanafikiri kivyao. Lakini kuna mtu akianzisha chochote lazima aweke madhabahu ya Mungu, lazima ajenge sehemu ya kuabudu, lazima aweke. Na Mungu atahakikisha hivyo vitu havipotei. Kwa nini? Haviko kwa ajili yake, anajua anafanya kwa ajili ya Mungu. Ninyi hamjui ya kwamba mafanikio ni vita za kifalme. Watu wa Mungu kwenye mafanikio wengi hawajajua. Kadiri ya watu wenye haki wakistawi, maandiko yanasemaje? Watu furahi. Wenye haki wanapostawi, nchi inafurahi. Lakini wasio haki wakistawi, wenye haki wanaumia. Sasa watu wengi wenye haki, watu wa Mungu huwa hawawazi ya kwamba nianzishe vitu lakini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ijulikane ya kwamba Mungu anaweza, ijulikane ya kwamba Mungu yupo. Wengi mnaanzisha kwa ajili ya majina yenu, jina lako lijulikane, sio jina la Yesu. Na huo ni ubinafsi ambao lazima uvunjike ili uende kwenye viwango vya Mungu. Na Mungu akusaidie kuanzia mwaka ujao, chochote unachotaka kufanya, waza kwa ajili ya ufalme wa Mungu na waza kwa ajili yako pia, na Mungu atayafanikisha yote katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi kama umenielewa. Simama tuombe. Simama tuombe hapa. Nataka uombe mwenyewe kwa ajili ya moyo wako na uamue ya kwamba Mungu, nakataa roho ya ubinafsi, roho ya ubinafsi, roho ya ubinafsi. Maandiko yanasema hapo Ayubu Ayubu alipowaombea rafiki zake, Bwana akauondoa uteka wake. Miaka yote, muda wote Ayubu anajiombea. Siku ile alipogeuka akawaombea rafiki zake, alipoacha ubinafsi, Mungu akamkumbuka. Mungu akamkumbuka. Lazima ujifunze kwenye uchumi wako. Unataka Mungu aingie kama kingdom prosper, lazima ufikiri kwa ajili yake. Maandiko yanasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wake, maana ni yeye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Sio ili akufurahishe, ili alifanye imara agano lake. Kuna sababu ya mtu wa Mungu kutajirika, zipo. Kuna sababu ya mtu wa Mungu kuwa na hela nyingi, zipo. Mungu hashindwi kumpa mwingine hizo fedha. Zipo sababu za wewe kufanikiwa kwenye ile jambo, na ni kwa ajili ya Mungu kwanza na kwa ajili yako. Lazima ufikiri na uondoe ubinafsi. Nyanyua mikono yako juu. Tuna viwango vya Mungu alivyoviandaa mwaka ujao na mwaka huu tunapohitimisha, lakini Mungu anataka kila mtu anapopanga afikiri kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na Mungu atatenda. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote nilipofikiri na kupanga kibinafsi nikazuia viwango vyako kwenye maisha yangu, nilipotafuta fedha na mafanikio kwa ajili yangu mwenyewe, wala sijafikiri kwa habari ya ufalme wako, kwa habari ya ndugu zangu, na viwango vya mafanikio vimekuwa kidogo. Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja moyo wa ubinafsi, roho ya ubinafsi, fikra za kibinafsi ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye mipango yangu, kwenye bidii yangu, kwenye juhudi yangu, nisitende kibinafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ubinafsi toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, roho yangu, moyo wangu, fikra zangu zinapowaza na kupanga kwa ajili ya mwaka huu na mwaka ujao, Yesu, nisiwaze kibinafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, mwambie Mungu nisaidie kuwa na mawazo kwa ajili ya Tanzania, kuwa na mawazo kwa ajili ya Afrika, kuwa na mawazo kwa ajili ya ufalme wako. Ninapoanzisha vitu, nimekuwa nikijiona mimi kwenye hivyo vitu, sijakuona wewe kwenye hivyo ninavyovianzisha. Nimeanzisha biashara, ninajiona ni namna gani nitafanikisha hiyo biashara ili niwe maarufu, ili niwe tajiri. Sijawaza kwa ajili ya ufalme wako kwanza. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya roho ya ubinafsi, kila ego, ile roho ya ubinafsi, ile hali ya ubinafsi iliyoko ndani ya watu inawazuia viwango vya Mungu, vunja hiyo hali ndani yake, vunja, geuza mtazamo wake, geuza mtazamo wake, geuza macho yake, geuza macho yake. Mwaka huu unapoisha, asivuke na huo mtazamo, asiende mwaka ujao na huo mtazamo. Huo mtazamo ukavunjike, huo mtazamo wa kibinafsi, huo mtazamo wa kujifikiria wao wenyewe, kutokulijali kanisa, kutokuliangalia kanisa, kutokujali mwili wa Kristo. Hiyo hali ya kujifikiri, anazo fedha, anapata fedha, lakini anawaza ya kwamba hizo fedha ni zake mwenyewe, hajui ya kwamba unampa kwa ajili ya ufalme wako. Yesu, unataka kumchukua viwango vingine, lakini badilisha mtazamo wake, badilisha mtazamo wake. Rakatarabashanta ripokosikatarabashanda.
Umempa kipawa, ana kipawa cha uimbaji, ana kipawa cha kuhubiri, ana kipawa cha kufundisha, lakini anawaza kuhusu yeye peke yake, ni namna gani atafanya huduma awe maarufu. Hajawaza juu ya ufalme wako, hajawaza juu ya matunda unayotaka azae, na amebaki kwenye kiwango hicho hicho. Mungu, ua hiyo roho ya ubinafsi, ng'oa hiyo hali ya ubinafsi kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye huduma, kwenye uchumi, katika jina la Yesu. Mwaka huu na mwaka ujao, wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango, na ninaomba ubadilishe mioyo ya wengi hapa wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, badilisha mioyo yao. Ninamwombea huyo dada anayefuatilia kwa njia ya redio, huyo kijana, huyo baba, hiyo roho ya ubinafsi ulionayo rikitirimasaka ikutoke, maana Bwana amekusudia kadiri unavyofanya kwa ukarimu, kadiri utajirike, kadiri uongezeke. Mwaka ujao kuna viwango vya Bwana, lakini hiyo roho ya ubinafsi, hiyo fikra ya ubinafsi, hiyo hali ya kutokufikiri kwa ajili ya Mungu, ninaivunja, ninaivunja hiyo fikra, ninaiteka, maana imeandikwa tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ninateka nyara fikra za ubinafsi ndani ya maisha yangu, ndani ya huduma yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya uchumi wangu. Hizo fikra za ubinafsi ninazivunja, ninazivunja, ninazivunja. Bwana Yesu, ninaachilia ile roho ya kifalme, ile roho ya kuwajali wengine, ya kuwatanguliza wengine, ya kuwasaidia wengine, ile roho ya kifalme, ile roho ya kifalme ya kuwaangalia wengine na mambo ya ufalme wako, maana ndivyo ulivyoagiza, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa. Mungu, ninajua kuna viwango ambavyo umevikusudia, lakini e Bwana vimezuiwa na hali ya ubinafsi. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Hata Musa ulipotaka kumpa viwango na huduma kubwa, ulihakikisha ubinafsi unaondoka ndani yake. Alipokuwa mtu mzima, aliwakumbuka ndugu zake, akaacha kujifikiria yeye mwenyewe, akafikiri kwa ajili ya ndugu zake, na ukampa huduma kubwa. Mungu, ninawaza juu ya nchi hii, ninawaza juu ya Afrika hii, ninawaza juu ya vijana na mabinti na wakaka na wazee na wamama. Mungu, ninawaza kwa ajili yao, ili ufalme wako ukajengwe kwenye maisha yao. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi hivi leo uzikubali na kuzipokea sadaka tunazokutolea leo. Sadaka atakayotoa mama yule, baba yule, ikawe ni ya kumpeleka kwenye viwango ambavyo umeviamuru, ikavunje hali ya ubinafsi, ikavunje roho ya ubinafsi, ikavunje fikra za kibinafsi, ikampe maongezeko, ikampe maongezeko. Sadaka tunazotoa mchana wa leo zikubali, e Bwana, zipokee kwako mbinguni, na utubariki sote kwa jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Nyanyua sadaka yako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru, tunakutolea sadaka hizi. Tunajua wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Kuna viwango umeviona kwenye maisha ya mama yule, baba yule, kijana yule, viwango vya maisha umeviona, na usingetaka mwaka 2023 akapita kwenye hivyo viwango. Unataka kumpa viwango vyako. Hali ya ubinafsi na kujifikiri mwenyewe tunaivunja kwa njia ya sadaka hii. Na Mungu, unapotupa macho mapya ya kuyatazama maono, mipango, miradi kwa jicho la ufalme wako, tuonyeshe unachokiona, tufanikishe unavyotaka, tuongeze kama unavyotaka, tusikuwekee ukuta wala mpaka, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Tukutane siku ya kesho. Kesho tutakuwa na maombi kwa muda mrefu. Tunaomba tujitahidi kuwahi.